Zitakuwa bayana siri.
Mkoa na ngazi za wilaya, lakini pia vile vile na wanafunzi. Kama alivyosema msemaji wetu Sheikh Ahmad Sadiki, tupo katika hauli. Hii ni hauli Sheikh Abdallah bin Sheikh Ali Ahmad, ambaye yeye ameishi, ametumia maisha na muda wake mkubwa katika mkoa huu wa Dodoma. Lakini nirudie kusema Sheikh Abdallah hakuwa raia wa Tanzania, alikuwa ni raia wa Jamhuri ya Kenya, akiishi kwao pale Malindi, na nimefika alhamdulillah nyumbani kwao kwa dada yake miaka mingi sana. Katika kwenda kwenye hadhara kule Mambrui, yeye alikuwa ni miongoni mwa wenyeji wangu, nikalala kwake pale kwao. Lakini maisha makubwa mengi aliyotumia, alikuja Dodoma kumfuata marehemu babake Sheikh Ali Ahmad. Kipindi hicho kama mnavyoambiwa, alikuwa kama ndio shekhe wa mkoa wa Dodoma. Kwa hiyo alipokaa kule Mombasa, kule Malindi Kenya, akamfuata babake Tanzania, na walillahi alhamdu, baba yake ilipofika muda Mwenyezi Mungu akamkitari. Lakini katika jaili ya Sheikh Abdallah, katika mashehe wakubwa ambao wanazungumzwa hapa mkoani kwetu Dodoma, ni Sheikh Abdallah. Alikuwa ni mujahidi mkubwa, ni mtu alikipenda dini sana, alipenda dini yake, alipenda Uislamu wake, lakini alikuwa mwanaharakati mkubwa. Mwanaharakati hili eneo tunaloliona leo tupo, tuseme kwa kweli wa wazi kabisa, ni Sheikh Abdallah. Ule msikiti ambao leo ni mabweni ya wanafunzi na sehemu wanayopikia pale wanafunzi tunaona kama jiko, lile jiko lilikuwa ndio msikiti wake wa kwanza. Baada ya kupata ruhusa, kibali kutoka Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA, kwamba hili eneo mbona lipo lipo tu, naomba mimi nianzishe kituo nyumba ya Mungu hapa. BAKWATA kwa kuwa ni taasisi inayoendeleza dini, ilimpa kibali Sheikh Abdallah, fanya lile unaloweza kufanya. Sheikh Abdallah na timu nzima ya waumini wake na majirani wa karibu hapa airport, kwa sababu hapa kulikuwa ni sehemu tu pa kuvutwa bangi na watu kujifanyia haya na yale, lakini na wengine pia kujisaidia. Uchafu wote aliondoa Sheikh Abdallah, akajenga kijisikiti ili aabudiwe Mungu. Akasema hiki kijisikiti nakianzisha mimi, lakini hatujui huko mbeleni kutatokea nini. Msikiti ule ukawa kimsikiti hicho hicho na madrasa. Hata ukitoka hapo nje utaona ni jiko sasa hivi kumebomoka bomoka, au vijana wanapika pika vyakula vyao. Baadaye kwa kuwa ni mwanaharakati mkubwa, alihakikisha mahala hapa panapatikana msikiti, lakini alihakikisha anawaunganisha Waislamu na viongozi kwamba swala ya Idi kwa mkoa ifanyike hapa Dodoma. Na yeye akasema, mimi sitaki mnipe chochote, mimi mtakuwa mshika viatu vyenu tu, na ndo lugha yake kubwa, ni mtu wa kurudi nyuma sana. Mimi nitakuwa mshika viatu vyenu, fanyeni mambo yenu mnayotaka kuyafanya. Na ndio maana tunaona hapa kulikuwa kuna viwanja ambavyo hata wale wahubiri kina Mazinge kina nani, Waislamu wengi wa Dodoma wamesilimu.
Kupitia viwanja hivi. Ijtimaa za kimataifa zilikuwa zikifanyika kiwanjani hapa. Kwa hiyo Sheikh Abdallah aliuacha eneo hili kuwa ni open. Muislamu yoyote anayetaka kufanya jambo lake la dini, harakati zozote za dini zifanyike hapa. Hata nakumbuka kipindi kile huyu Sharifu Mikidadi Matongo, kipindi hicho baba yake mwanajeshi pale Mpwapwa, ndio tayari alikuwa polisi pale Mpwapwa, ndio tayari yeye kazaliwa baada ya nadhiri ya mamake kumtesa ule ujauzito, na akapatikana sehemu alipokuja kujumuisha kundi la watu wa Dodoma ni hapa nje katika msikiti kwa juhudi za Sheikh Abdallah. Kwa hiyo tusimtazame kwa jicho chongo, tumtazame kwa macho manne, mawili ya haya tunayotumia kuyatazama, lakini mawili ya moyoni, kwa kwamba amefanya kazi kubwa sana. Kwa hiyo tunaipongeza familia yake, kijana wake Abubakar Sibaba, huyu ndio kijana wake, na huyu ni katika vijana wake wa mwisho. Na huyu mtoto kazaliwa katika msikiti huu ambao ni bweni, mtoto mdogo tena, juu kulikuwa kuna kigorofa, ndo kazaliwa pale, kaa chini. Lakini pia Abubakar ana kaka yake, sababu bwana huyu kaka yake yuko Dar es Salaam. Huyu ni mtoto pia wa Sheikh Abdallah, ana watoto wengine kina Muhammadi na kina Ali wako kule kule Kenya. Na walilahi alhamdu, ukiona umepata kijana anakuthamini. Huyu mtoto kalelewa bega kwa bega, yaani alikuwa anaongoza na baskeli babake mbele, yeye nyuma, haendi mahala babake kakashika mkono, yaani ndio bakora yake. Kamkuza, kamfahamisha na watu, kamwachia urithi na hazina zote. Walilahi alhamdu, mpaka leo yeye na wenzake kaka zake wamekumbuka kulifanya jambo hili. Ni mfano mkubwa sana wa kuigwa. Tunawalea vipi watoto wetu? Kwa hiyo tunakiri Sheikh Abdallah akafanya kazi kubwa, lakini kawalea familia yake katika maadili ya kidini, na sisi tunaweza tukapita njia hizo kwa kutaka msaada wa Mungu, lakini kumwiga Sheikh Abdallah. Ingelikuwa ameacha watoto wavuta bangi, wahuni, wasioelewa majambo, wa vipuli, wasuka rasta, leo kusingefanyika dua ya kurehemiwa. Kwa hiyo imefanyika dua kwa sababu urithi aliouacha nyuma Sheikh Abdallah ni watu wenye kutambua thamani ya Mungu, thamani ya Mtume Muhammad, thamani ya Uislamu, lakini thamani ya baba yao mzazi aliowazaa akawalea. Kwa hiyo kusema Sheikh Abdallah alikuwa ni mwanaharakati. Sheikh Abdallah alikuwa anaishi barabara ya 10, alikuwa na nyumba yake, lakini alipambana kwa kuhamasisha viongozi wa serikali na viongozi wa dini. Ule msikiti kajenga kwa nguvu zake. Leo tunatumia hawa watoto wanaposoma, hii ni sadaka jariya inamwendesha Sheikh Abdallah. Lakini miongoni mwa utabiri wake kwamba hili akiwaambia wale wanaofanya usafi, mnaona tunafanya jambo dogo sana, lakini kubwa baadaye linakuja. Tunaona msikiti wa Gaddafi. Je, haya maeneo asingeyatunza na kuyathamini, leo tungepata kituo kama hiki? Tuna mengi ya kujifunza ndugu zangu, mashehe wa mjini, mashehe wa wilayani, mashehe wa kata. Hebu tukafanyeni kazi kama aliyofanya Sheikh Abdallah bila kutegemea ujira wa mtu yoyote, lakini alitegemea ujira wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndivyo alivyofanya hivyo Nabii Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na hii dua inshallah Mwenyezi Mungu atutakabalie, iwe kwake ni pozo la adhabu, na Mwenyezi Mungu inshallah ampe pepo ya Firdaus iwe ndio makazi yake kwa jambo kubwa hili alilolifanya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Zitakuwa bayana.